Baka na bange batu baungweyo. Niko na penda kujiadresser ku batu aina mbili. Neno la kwanza nitajiadresser ku Banyamulenge, ya pili nitajiadresser ku gouvernement provincial ya Sud Kivu. Banyamulenge, hii masiku mbili kuko batu yenu benye beko mwa hizi groupe zetu benye balikuwa bana transférer audio ya Munyamulenge umoya au Mnyarwanda umoya mwenye alikuwa anaimba mukibembe kwamba M23 yatenjile mbila ile muuchwa. Tunataka kuwapatia kwanza pole, pole sana, pole sana kwa msiba ambao mmeupata. Tumesema pole kwa msiba ambao mmempata kwa mashujaa wenu wote kuteketezwa au kujiteketeza kwa sababu mmeteketezana nyinyi kwa nyinyi. Tunawapa msiba, nasema pole sana, pole sana. Na malaika wa kuhifadhi roho za magaidi, malaika wa kuhifadhi roho za wauaji, malaika wa kuhifadhi roho za madikteta azilaze mahali pale anapolaza roho zingine za watu kama na wale pale kwenye anafahamu yeye mwenyewe malaika. Sasa Waswahili wanasema neno moja kwamba mali ya wizi haifai. Mara kwa mara bezi bakiiba banaibiaka pamoja, banafanya shauri la kuiba pamoja, lakini wanaenda kukorogana wakati ya kugabula vitu ambavyo wameviiba. Pale ndo kuna kuwaka shida ya bamwizi. Banaweza tembelea pamoja, banaiba hata pombe banakunywea pamoja, lakini kugabulana vitu ambavyo waliviiba mara nyingi pale ndo kunatokeaka fujo ya bamwizi na bengine kuchongea wengine, kwa sababu amenyongewa umoja. Sasa hivi siri yenu imejulikana kwa sababu mmenyongewa. Pole sana Wanyarwanda, pole sana, acha niwaite Wanyarwanda, pole sana pole sana. Na bado chungu ya shetani haina mfuniko. Na huku kwetu Bubembe kuko adaji nasema kwamba wewe ukifulama wa kuchungulia hawezi kuona aibu, inabidi uchunguliwe tu, si ulifulama ukaonyesha utupu wako. Sasa sisi wa kuchungulia hatutaona aibu, hacha tuseme. Usiseme labda tunawakomoa, tunasema nini, hacha tuseme. Maji yakishamwagika haiwezi kuzoleka kamwe. Pole sana kwa msiba, pole sana. Sasa mulipanga njama mzuri na Kagame kwa ajili ya nchi yetu toka nona sisi, lakini Kagame aliwaonyesha kama filme kwa kibongo na akabaonyesha kwamba akteri hakufaki mupicha. Hata akteri apigwe mangumi na debande, utaona akteri anavuja damu, akteri anataka kufa, lakini ku dernier coup de sifflet akteri anapiga debande ngumi moja, debande mweleka, debande chini, debande anakufa. Sasa Kagame ametoka akteri kwenu, ninyi mmekuwa madebande wa Kagame. Mnasema ninyi ni Wakongomani, uliye mshirikiane na Wakongomani wenzenu, mujenge amani katika nchi ya Kongo. Mnaenda kuita wavamizi wa Nyarwanda waje kuvamia nchi wauane. Sasa mulipigana na Namsisi, Kagame akawatumikisha, akapora Kongo, akabeba vitu vyote akajiendea. Ninyi akawahacha. Ninyi mlichofaidika kuvita ya nonansisi ni vitu viwili au vitatu, ndo faida yenu kubwa kuvita yote yenye mshafanya kuanza nonansisi 98 jusqu'à nos jours. Vitu vyenye mmekwisha kufaidika ninyi, cha kwanza mmefaidika mauaji, mmekufa kiolela. Faida ya kwanza hiyo ya Banyarwanda ambao wanaishi Kongo, waliopata katika vita walioipanga wao peke.
Ile ni adage moja Wabembe wanasema kwamba make maifu antu mwene tamakio na nyongobelo. Faida ya pili mulioipata nyinyi ni kupanda chuki ya siku zote na makabila jirani ambayo mnapakana nayo. Faida ya pili mulioipata, chuki na makabila ambayo mnapakana nayo, Wabembe, Wafulero, Wainyindu, Warega na kadhalika. Chuki ambayo haitaisha, imeandikwa na kalamu ya chuma kama zambi ya Yuda. Poleni sana. Na kitu ya tatu muliofaidika ni kupoteza mali zenu. Ndo faida tatu yenye mlifaidika mvita yenye mlileta depuis 96 jusqu'à nos jours. Hizo ndo faida zenye mlifaidika. Mlichuruza mzuri, mukalangula na mkapata hizo faida. Mungu awabariki sana juu mlifanikisha mkazi yenye mlifanya. Lakini sasa Kagame anakuja kuwafanya kama kile kenye nilisema, wezi wanataka kugabulana vitu ambavyo waliviiba. Tena mmekuja na Kagame yule yule. Wabembe wana adage ingine yenye wanasema kwamba tuilunge ibe lwa mbele lwa bongile. Sasa ninyi mnaenda tena na mtu ambaye safari ya mbele hamkuivisha. Safari ya mbele aliwatumikisha kama vibaraka, mkafaidika vitu vitatu hivi ambavyo nimetaja hapa, lakini kwa akili yenu ya kijinga tena mkakubali kuanzisha tena operation pamoja na Kagame. Kitu ambacho kinasababisha hiyo, najua ni kitu kimoja. Mtu ananyonyaka maziwa ya mama yake baada ya mwaka mmoja, ule mwana anapenda maziwa sana ni miaka 2 au miaka 2.5, na anakataa kabisa maziwa ya mama yake, anaanza kula chakula kingine. Lakini kilichosababisha ninyi muingie katika neno hilo ni ujinga wenye mko nao Wanyarwanda. Mmekataa maziwa ya mama zenu, mnabaki mnanyonya maziwa ya nyama. Ajabu, kitu kenye hakikuwaki mudunia. Mtu kukataa maziwa ya mama yake yenye imemkomalisha, lakini anabakia ananyonya maziwa ya ng'ombe. Sasa pigo ya ng'ombe ndio yenye mnapata juu asili ya ng'ombe ni fimbo, inapigwa ingali mzima, ikishakufa ngozi yake inafanyiwa ngoma, nayo inapigwa ikishakuwa maiti. Yani asili ya ng'ombe ni fimbo paka na kumaiti, paka na kungozi kwenye ilienda ni fimbo. Nyama zinatafunwa, zinamezwa, zinakuliwa ugali, ngozi zinafanyiwa ngoma, nazo zinapigwa, mifupa ya ng'ombe nayo inachomwa, inageuzwa jiwe la nyoka. Yaani ng'ombe hakuna cha kutupwa kwa mwili yake, ni machungu mpaka mwisho. Pole sana Wanyarwanda, pole sana. Sasa leo mmeshindwa kugabulana vitu na hamjamaliza bwizi. Kufika Bukavu mumenyang'anya province. Sitasema mmenyang'anya, samahani sana. Mumepewa province na wajomba zenu, kama wao ndo wajomba, kama nyinyi ndo wajomba, ninyi ndo mnajuana, wepwa ni wanani na wajomba ni wanani. Twende tuseme hivyo tu, mtajua nyinyi wenyewe. Mumepewa province na wajomba zenu wa Mushi, wamewapa. Sababu Bukavu imekaa karibu siku 2 au siku 3 hamna mtu. FARDC imekimbia, gouvernement provincial imekimbia, inawaachia waonkle waingie. Kweli mkaingia. Hamujamaliza kukamata province yote, mungali kukichwa cha province, munakorogana kwa ajili ya kugabulana madaraka. Ndo pale kwenye nilisema mali ya wizi haifai. Munarudilia ile komedi yenye bachubaka balicheza. Kwa mfano, tumelogota $100, tunaweza igabulai. Umoja anasema anaweza beba $60, mwingine anasema anaweza beba $80, lakini ni 100. 80 plus 60 égale 140. Igabule sasa. Fujo ilikuwa kwa sababu ni kitu cha kuokota, lakini ingekuwa kitu cha kuchuruza wangejua kila mtu alitia mutai wangapi na anapaswa kufaidika ngapi mwa $100. Lakini kitu cha bure, kitu cha kuokota, kitu cha kuiba hakikuwa kina thamani. Wanyamulenge oh.
Mlituimbia M23 yate chilembela ile muocho, na sisi tunawaimbia wimbo kwamba Kagame ate chilembela ile muocho sangwe ungangila drone ile mwikulu. Wanyamulenge, Kagame ate chilembela ali muochwa sangwe mwa ungangila drone ile mwikulu. Wabembe wako na adaji wanasema kwamba walabya uba walola mwikulu. Hamukuona drone mbinguni, hamukuangalia Wanyamulenge. Oh, bavoisin biko aye bajirani, mbona mkuita bajirani kumsiba? Mkuchinja ng'ombe za msiba muite bajirani? Pole sana, mnafanya msiba mkuita bajirani. Wanyamulenge bavoisin, unasema je bajirani? Pole na msiba. Hiyo ni kizani ni vitu ambavyo mmeviona vya ajabu kumwili. Mulisaidia Kagame kutosha Museveni nani Habyarimana kucha kupouvoir, ninyi mukaenda kupigana mkamsaidia Kagame akaingia kwa madaraka. Lakini sasa muone venye kwa anawafanya, anabaonyesha kama filme haikuwa kiboko. Mnagombania madaraka, na kweli mlikuwa na haki ya kusema ninyi mkuwe watawala. Kagame ni mercenaire wenu, ukinywa chake kwa anasema anakuja kusaidia Wanyarwanda ambao wanaoishi Kongo ambao wananyanyaswa, ndio venye anasema yeye. So kwa nini yeye apangi sasa watawala na yeye ni mercenaire? Ile ndo ile wajisi ya Kwale na nyoka imewafikia wa ndugu zetu Wanyarwanda wanaoishi Kongo ambao wamejibadilisha jina wanajiita Wanyamulenge. Hadisi ya Kwale na nyoka iko kwenu leo. Kaita vile miomobe. Hiyo tunataka kusema hiyo. Imesaidia Kagame, lakini leo problem. Sasa kuna neno ambalo ninataka kuwashauria, ushauri. Mko watu binadamu ambao mmeumbwa na Mungu, ingawaje makanika na wengine wote watu 35 maafisa wenu wamekufa, lakini mngali mpo, eh? Mpo. Ninataka kuwashauria kwa roho ya upendo hivi, nawashauria kama mchungaji, sababu mimi ni mchungaji. Ninawashauria kama mchungaji ambaye nina uchungu na watu na ninawapenda sana na wakunda chane chane. Ninataka kuwashauria hivi, muda ingali, muje kujiunga na wazalendo, mujisalimishe na vitu vyenu vyote kama mnataka usalama. Mujisalimishe na vitu vyenu vyote na vyuma vyenu vyote, mabunduki yenu, masasi na vingine vyote, muje kwa wazalendo. Sasa tutakachokifanya ni hiki, tusaidiane sisi wazalendo na ninyi, tupige M23, baadaye tupige Rwanda, tutoshe Kagame kuutawala, ninyi mutawale Rwanda, kwa sababu nafasi ya ninyi kukaa Kongo haipo tena. Kibarua kimeshaota nyasi, mmeshaharibu mambo. Kongo tena kuishi na ninyi haitokuwa tena, kwa sababu jino limeshangoleka. Lazima ulimi utapitapita pale kumapengu, jino haliwezi ota tena, na ushakuwa mtu mzima umengoleka meno. Mtoto ndo anatoa jino la mtoto inaweza toka na likaota tena, lakini lenu non. Hiyo ndo msaada yenye tunaweza kuwasaidia kama vile wakongomani wenzenu. Tujiunge, tupige Rwanda, ninyi mtawale Rwanda, kwa sababu ninyi hamtaonekana muko wavamizi Rwanda, ninyi muko Wanyarwanda, muko na haki na ninyi kutawala. Kwa nini Kagame anatia ile nchi kama royaume yake, kama vile entreprise privée yake, anaitia kama restaurant particulier yake yeye Kagame? Milango iko wazi, muje mujiunge na wazalendo, tuchape Kagame. Mlimsaidia abebe madaraka na mumutoshe kwenye madaraka, ninyi mutawale. Bila hivyo muite General Major Mugisha Franga awapeleke ku nchi ya tatu, Yenye anapeleka hako wakimbizi, kwa sababu huku hakutakuwa nafasi yenu tena. Chagueni ninyi wenyewe kujiunga na wazalendo kupiga Kagame, mtawale nyinyi Rwanda, au mwende kujiunga na jenerali wenu Mugisha Franga, ni Mnyarwanda mwenzenu wa roho mzuri kama malaika. Mungu akubariki Jenerali Mugisha Franga, unapata watu ambao utapeleka kwenye nchi ya tatu. Wako hapa watoto mayatima ambao wamehangaika, wamefiwa na wazazi wote, drone imeteketeza wazazi wao, wapeleke kwenye nchi ya tatu. Pole sana. Neno la pili nilisema nitaongelea kuhusu gouvernement provincial, vitu vya haya. Gouverneur wa Sud Kivu pamoja na kamati yake yote, ba ministre, ba député, banani banani, kukimbia mungini, kuhacha watu mnaowachunga bila kusikia risasi, kukimbia mungini. Haya gani gouverneur yenye mnapata? Haya gani ba député? Tena kesho mutakuya kufanya kampani huku, mtuchague sisi watoto wenu. Mara ba député wa Fizi hawa wote wenye walipita wanatumika ku gouvernement provincial. Tunaamini tutagomboa Bukavu, lakini tukiona umoja wenu, hata mtoto wenu hasipostile, hakika tutamuua na majiwe, hakika tutamuua na majiwe. Nasema kabisa kwa jina la Yesu Kristo, mulaaniwe. Kukimbia mungini bila kusikia risasi, bila kufanywa chochote, mmefanya njama na Wanyarwanda, mupewe makuta. Yani munapenda makuta kupita vyeo. Ndo maana walikuwa banalombwa ba député tano, munaenda postuler batu 1000. Kumbe juu ya kupenda makuta, na sasa munaenda ona makuta Kabila anakuya nayo ase kope iko wazi. Mungu hapanaki na mikono, acha tukule hizi za Kabila. Sasa kwa taarifa yenu nawaambia hivi, kila aliyekula makuta ya Kabila, kila aliyekula makuta ya Union Européenne, kila aliyekula makuta ya AFC, kila aliyekula makuta ya Rwanda ataitapika, sababu mulipewa makuta juu mupane Bukavu na mupane Uvira na Sud Kivu yote. Lakini kwa taarifa yenu, sisi wenye hiyo province hatuko tayari kuipana. Kama mulilipa hako za transport kwenda kwenye muko, zingine musikule, mutarudisha vya watu, mutarudisha za batu. Kabila huyo franga zake zinakuwaka kama vile tu shetani tupatupa alienda onda kuzimu. Shetani alimwambia tupatupa kwamba shetani unaweza kula byake, lakini mwisho utalipa deni ya shetani, mwisho utalipa. Wandugu, mujiandae kulipa pesa za watu za Kabila. Hatuko tayari kama vile baraia ba Sud Kivu, hatuko tayari kucéder province yetu. Ile ni NON, murudishe vya watu. Haya gani gouverneur, mnakimbia, hakuna vita hivi? Uko wapi mtoto wa mama Professeur Burusia, eh? Uko wapi? Oh, maître, kumbe uko maître wa kukimbia mwana. Pole sana, Mungu awasamee sana. Paka mcheza filamu moya comédie anaenda jiprésenter ase province inaachwa ukiwa, najitangaza kuwa gouverneur kwa muda. Ata baba ye yotenda babembele bunsabe wayo nguwasolwana abwa kabisa. Raia mcheza filamu anajiprésenter na kuwa gouverneur kwa muda. Tumeachwa, hatuna mwangalizi. Gouvernement provincial na wanajeshi bote mifyatu. M23 haina hata habari, wanajilalia zao, wako kimya. Munaanza kuwaita kutelefoni nyipeke, Oh, mukuye tuishaacha mwingine wazi, mukuye M23 ya batu inajikalia kule kwake. Bazalendo kuja kuona ke mwingine iko wazi, bwana Foka Mike anajiandaa se aende areganye mwingine. Nyie tena FARDC na gouvernement provincial munatuma tena basoda ba FARDC wai mwende kurécupérer mwingine, ionekane tunarudia pour que mufanye remise et reprise na M23. Foka Mike asizibiti mwingine. Tunaona tena magari busiku vyu vyu inatoka Nyamtende, inatoka Nyangezi, ase hey, FARDC tena inarudia. Kumbe muliona M23 ilikawia mungini isikamatiwe na bazalendo. Haya gani yenye muko nayo aibu? Munaenda tena munalala mungini, munafanya mapatrouille yenu ya bongo kuibaiba bwenye mulikuwa munaacha, munaiba munaiba. M23 inaingia asubuhi, munafanya remise et reprise na M23, vitu vyote biko wazi, binajulikana, ndo munakimbia tena munarudia Nyangezi, M23 inabakia mumungini. Pole sana. Na hivi na bimakashe byenu munaenda nabyo kule akili yenu. Nataka sasa nitoshe kitu kimoya mukichwa yenu, munibatoshe muconfusion. Macachet yenu yote munaenda munakimbia nayo kule. Kila chef de bureau niveau provincial anakimbia na lucachet lwake kule, ase bazalendo bapigane, bakishapigana ndo unakuwa unavimba na lucachet, mi ndo chef de bureau. Ile tosha mukichwa yako kabisa, tosha mukichwa yako ile, peleka mbali. We tu sio ndo mkongomani. Bazalendo habana nia ya kutawala province, lakini bakongomani beko mingi. Ile mutoshe mu mawazo yenu, cachet ni kitu kie kinatengenezwa zile, kama mutalunguza, kama mutazirudisha, kama mutazifanya juu kule kwe muko mnavimba vimba na vimakashe. Oh, je suis chef de bureau à Bukavu, vimba na lucachet lwako. Kama mutalunguza, kama mutabirudisha, bachana navyo, lakini akili ya kusema niko chef de bureau na nitarudia kuwa tena chef de bureau, ile tosha mu mawazo yako, tupa kabisa mbali, na hautakuwa agent de l'État tena mu gouvernement ya Congo. Tuishabajua majina yenu na kuma TikTok, majina yenu na kumitandao yote na familia zenu. Hata mtoto wako hawezi postuler kuwa député, hawezi kuwa gouverneur tena, ni kizazi cha nyoka. Mumeharibishia watoto wenu makope. Kama walisoma wasome, lakini hawatapata kazi, baende kutafuta kazi kubenye kuuza mamoto yabo, bakuwe bamotard, bakuwe bataximen, bengine bakuwe bakasomba bakusomba ndizi Manyangezi kumakinga kuingiza Bukavu, na bengine bakuwe bakusomba mizigo kumagari, kupakula na kupakiza magari mumadepo. Lakini kazi muserikali, nyie na batoto yenu musahau. Poleni sana. Mwisho namalizia na FARDC. Oh, FARDC. Oh, ni arme ya 27 mu Afrika kupigana. Lakini huu mwenye alifanya utafiti mpaka akamuplacer kuhiyo place kama ya munane mu Afrika. FARDC ni arme ya munane mu Afrika. Huu kabisa ni msomi mwenye alifanya hiyo analyse akamuplacer ba hiyo place, au ni vile vyenu vya rushwa, mulipana rushwa kusudi babaplacer pale, mulipana rushwa ile juu munazoea vya rushwa, mulibeba bitita kama sandoma na basoda ba Kongo abakukuwa banapokea, yaani salaire yenu yote mulikusanisha mukapeleka kule, bakabaplacer arme ya munane kupigana na nyinyi kuona ile mukavimba na bimapete saa ile ya songa mbele, oh, tout le monde afande, mukavimba ba généraux 450 Mukongo, oh, bacolonel bengine karibu batiliwe musombe, Yani kila mwingine colonel, kila mwingine colonel. Fika ku village kwenye kuko nyumba 10 eko na colonel wake mwenye kumchunga. Kapita eko na bakolonel bawili. Oh, de groupement mu groupement yake ba colonel 20. Ba majoro ndo siseme. Aba kapiteni ba lieutenant ba sous lieutenant. Oh la la. Kongo balaha. Kuzaliwa katika Kongo ni lahana, kama venye ule jamaa alisema. Baka ba place pale juu ya rushwa tu. Kumbo muko arme ya amuko hata ba vetera mu arme. Juu mutimu munakuwaka bachezaji na ba vetera. Nyi hamuko hata ba vetera. Hamuko hata bashabiki ba kupiga makofi. Yani hamushabiki hata timu. Balienda beba bitu bimoya tu kama bawindaji banyama, banakuya batia mu arme, ase banakuwa ba colonel, ase banakuwa ba general. Sasa ona domo banajitapa bo batu. Ukikuta kwenye soda wa Kongo wanajitapa. Oh, nilifanya formation Kitona, oh, nilifanya formation sijui wapi, pengine banajiita bana mura, pengine banajiita sijui ba komando, majina bwingi. Lakini naona mulienda fanya formation ya mbio, ndo kitu kia munajua. Juu muko munafyatuka mbio. We imagine Bukavu Uvira kwenye bisi inatembea hata saa 5, lakini nyinyi mnatembea hako kwa mguu saa 3 mbio. Kweli mlienda fanya formation ya kukimbia mbio Kitona? Mlikuwa tu ba sportif, hamkufanya formation ya kijeshi. Hapana, mlienda fanya formation ya kukimbia mbio. Kweli naamini Kitona kuko ba formateur bali ba forme Bukavu Uvira saa 3 ya mgulu, yani munapika mifyatu moya kupita cheval. Nyie munapaswa tu babangaje ku kazi ya kuwinda, juu munaweza kamata pongo kwa mbio, pika mifyatu moya. Pole sana bwana, niko napenda kujiadrese ku batu benye biko ku makaa ya kuforme basoda makitona. Mushanje formation isikuwe hii ya mbio, mufundishe basoda kijeshi, lakini mulifundisha basoda kukimbia mbio. Mobutu ndo alikuwa anafundisha basoda bake kidogo kijeshi juu balipigana vita 80 jours ikaonekana, lakini haba habana hivi tuishaona vita karibu mara 4 Mkongo au mara 5, lakini hakuna chenye beko banafanya. Haba kusonga mbele, balikuwa banasema bazobeta mabe, ndo haba paka kukatoka muziki inaimbwa bazobeta mabe. Haba wanazidi kusonga mbele kukimbia haba, yani hawajafanyaka entraînement Mkongo ya kupigana, banaenda tu mabeni ku baada ya finalo, hadi ya finalo ni baraia tu kufundishwa kupiga bunduki asubuhi na magharibi anaanza kupora watu, lakini FARDC inabakimbia saradi. Na utasikia mkinywa yabo baba FARDC kutukana baraia basi vile pamba, basi vile pamba wenye wanakukimbiza. Leo tena vita hii inakuja 22,000 soldat yenye ilikuwa Goma inakimbia batayo mbili za M23, mifyatu moya, bengine batayo mbili kukamata karibu brigade yote mateka. Bitu benye habia kuwaka mudunia, lakini binatokea kwa FARDC. Batayo mbili za Banyarwanda zenye ziliingia Goma zilikamata brigade mzima mateka ya ba JR na bengine basoda ba kawaida banakamatwa mateka. Karibu brigade moya na nusu inakamatwa mateka na batayo mbili, na zile batayo mbili ni batayo za 600 personnes, lakini brigade zenu ni brigade za ma 3000 à 3500. Batayo za Banyarwanda ziko za 600, juu kwa anatembea na kompanye ine batayo.
Kompanyia moja ni 150 elema, yani ni 600 soda, yani Goma kulingia 1200 batayo mbili. Banakamata brigade na nusu mateka. Haya ngapi? Masasi haikuisha, chakula haikuisha, bilionekana kwa video raia ndio ilipora chakula ingine ya pame na nini, yani hamkukosa kitu. Mpaka ingine raia ilipora. Nyie mlikuwa na kila kitu. Tu avec S mlikuwa nayo. Mkakimbia. Bukavu kulikuwa basoda karibu 18,000 solda mu province ya Sud Kivu. Mifyatu ndo sasa haiwezi semwa. Paka bengine basoda munabaacha nyuma. Bukavu inakamatwa na kufroa basoda bangali yako froa ya funguka nye Bukavu inakamatwa. Makatana, Mamudaka, wapi kule kote basoda bangali kule banapigana. Barundi nyie munakimbia. Barundi bali regrete kuona munakimbia nini? Sasa vile mtu anakimbia karadi ngali nalia porara, mtu anaanza jitia kichwa kwa bloko, radi haijapasuka. Barundi bali regrete, banaandika kwa mitandao na kwa Facebook, kwa Twitter, arme ya mwisho mudunia ni Kongo kupigana, lakini ni arme ya kwanza mbio. Poleni sana. Najua roho ziko zinadunda dunda zenu na mbio yenye mlifanya.